Kamati za ulinzi na usalama katika mikoa miwili ya Pemba zimetakiwa kusimamia kwa makini wakati wa ukodishwaji wa mashamba ya mikarafuu ya serikali msimu huu ili zoezi hilo liwe na tija na kuepusha migogoro. Akizungumza katika kikao na kamati iliyoandaliwa kusimamia ukodishwaji wa mashamba hayo huko katika ukumbi wa baraza la mji Chake Chake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatib amesema kamati hizo zina wajibu mkubwa katika zoezi hilo.
Kamati za ulinzi na usalama zina wajibu mkubwa wa kuona kwamba karafuu hizi zinakodishwa katika hali ya usalama na amani, lakini kuona kwamba hakuna migogoro. Kuna changamoto mbalimbali ambazo ziliweza kujitokeza katika misimu tofauti ambayo ilipita, lakini mkakati wa mara hii ni kuona kwamba ukodishaji wa mara hii basi tunakwenda sambamba na maelekezo ya serikali. Kulikuwa kuna utaratibu wa kutundika mashamba. Niseme tu kwamba mara hii hakutakuwa na utaratibu wa kutundika mashamba, tutakodisha.
Naye mkuu wa wilaya ya Wete Mgeni Khatib Yahya amezitaka kamati hizo kufuatilia katika maeneo ambayo zoezi la uchumaji wa karafuu umeanza kuona wapi zilizochumwa karafuu hizo.
Mwenyekiti, mimi nataka nichangie kitu kimoja. Kule wilayani kwangu shehia ya Mgogoni karafuu tayari zishaanza kuchumwa. Jana nilikuweko Mgogoni kule na nishaanza kuona vijamvi vipo. Naombeni sana kamati ya ulinzi na usalama pamoja na maafisa ambao twahusika na yale, akiwemo afisa mdhamini Wizara ya Biashara pamoja na maafisa wa ZSTC, tuweze kuhoji hizi karafuu ambazo zinaanikwa pale, umezichuma wapi? Ni shamba la nani? Tuweze kujiridhisha, isije ikawa zile karafuu zinatoka kwenye haya mashamba ambayo tunategemea kwenda kuyakodisha.
Mapema afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Hakim Vuai Shein ameiomba kamati iliyochaguliwa kusimamia ukodishwaji wa mashamba ya karafuu kufanya kazi hiyo kwa uadilifu.
Tusitangulize ubinafsi, tusitangulize umimi, tusitangulize kwamba wizara, kamati ni ya serikali na tunaamini sana. Hatutaki tuje tukamatane mikono. Mimi kwa upande wangu, kama kutatokea mtu ambaye kaharibu kwa upande wangu, kabla hajachukua hatua mkuu wa mkoa, na mimi nitachukua kwa upande wangu. Naomba sana tushirikiane kutimiza wajibu wetu. Inawezekana tutimize wajibu wetu.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Fatma Suleiman.